E bana, tunaye Kala Jeremiah na kama unajua ana project mbili kali sana. Lakini Nisamee ni project fulani vya tofauti kabisa. Kala, mambo vipi?
Shwari kabisa, niambie.
By the way, nataka nianze kwanza kwenye ile picha mzee. Ile picha na midevu fulani hivi kama umefulia yani.
Picha imeleta shida ile, maana kuna ndugu zangu wengine wananipigia simu wanalia. Bana, yani jamani, sasa imekuwaje? Si ungekuja hata huku, umeelewa zile. Ya, nikamwambia hapana, hiyo ni picha ambayo inatokana na utengenezaji wa video. Ilikuwa ngumu kumuelewa. Unajua kuna mtu mwingine akiona vile kiukweli kumuelewesha, inakuwa ngumu sana. So nikajaribu kuwaelewesha wakaelewa. Lakini all in all ile picha imenifundisha kitu. Ile picha ilivyokuwa ina trend mtandaoni, pia kuna watu walikuwa na comment tofauti tofauti. Unaona kabisa kwamba kumbe siku nikiteleza, wako watu ambao wananisikilizia tu niteleze, yani wakandamizie, umeelewa? So imenifundisha kwamba inabidi nikaze sana kiukweli. Lakini pia hata ule muonekano mimi mwenyewe nikijiangalia pale inaniambia kwamba kaza baba, ukiwa hivi, lingi likikata hivi. Ah we, yani hakuna anayekutaka mzee, hakuna anayekutaka. Alafu hakuna mtu mbaya duniani. Kila mtu ni handsome boy. Ni hela tu.
Ukiwa na hela tu.
Hela tu ndo hamna. Ukijiona wewe sio handsome ujue una hela. Lakini sikufiche ile picha ukiangalia kiukweli na yule mimi, lakini sio mimi. Unaweza kusema sio mimi, lakini all in all nilichokuwa natafuta nilikuwa natafuta kuleta uhalisia. Yeah, nilitaka kufanya sanaa kubwa ambayo itadumu miaka mingi, sanaa ambayo mtu yote akiona appreciate.
Kwa nini imehusishwa na madawa ya kulevya?
Ile picha walikuwa wanahusisha hivi, unajua kwa sababu watu wamekariri kwamba kila msanii akipotea basi ni madawa ya kulevya. Unajua, alafu hiyo ni mentality mbaya sana kwa sababu mwisho wa siku inaonekana sanaa kama ni kitu fulani hivi cha ni kitengo fulani kwa watu fulani hivi ambao ni wauni ambao hawajielewi kwamba kula dawa za kulevya ni kitu cha kawaida. Wako watu ambao niliona kiukweli walinitetea sana kwenye mitandao, wakasema Kala hawezi, ya Kala hawezi. Hapa kwanza watu wengi walikuwa wanakataa, sio mimi yule. Yule sio Kala we. Kala hawezi, tunamjua Kala na misimamo yake. Kala sio kama wajinga wajinga. Umeelewa? Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanasema nimeeditiwa. Lakini wako ambao walikuwa wanakandamizia kwamba huyo yeye hayasi anakula unga tu masani masani haya, umeelewa? So all in all nimeona love ya watu wengi ambao wanani defend ni wengi kuliko ambao walikuwa negative. Waliokuwa negative pia wamenifundisha kitu kwamba kumbe kuna baadhi ya watu bado hawaamini katika uwezo wangu wa kufikiri, kwa sababu unajua kuingia kwenye dawa ya kulevya ni lazima uwezo wako uwe mdogo wa kufikiri. Mimi ndo ninavyofahamu hivyo. Lakini kwa uwezo wangu wa kufikiri ninaamini kabisa ni watu wenye uwezo wangu wa kufikiri ni ngumu kuingia kwenye dawa ya kulevya, kwa sababu dawa ya kulevya ni sumu. Yaani ambapo unajua kwamba hii ni sumu. Kwa hiyo unaanzaje kuonja sumu? Kwa sababu hakuna matokeo yoyote mazuri ya sumu. Hivyo, Nisamee ni wimbo mpya, lakini pia kuna America. Nisamee ni story ya mtu mmoja alikuwa na mpenzi wake au mke wake, walipendana, wakafight pamoja, wakapata maisha. Huyu bwana baadaye akaanza kumuona hafai mwanamke, anampiga, anamnyanyasa, anamletea wanawake ndani, alimfanyia kila aina ya manyanyaso. Baadaye yule mwanamke alikuja alifariki, hatujui labda ni kwa msongo wa mawazo au nini. Alipofariki huyo mwanamke, huyo jamaa alienda na yumba na yumba, miaka ilivyozidi kwenda, huyo jamaa alipoteza kila kitu, akawa maskini wa kutupwa, akawa vile sasa ambavyo ile picha ilivyokuwa ina trend. So bwana huyo alivyokuwa vile akaona nimejikwaa wapi, akiangalia kila alipojikwaa anagundua tu ni sehemu moja. Pengine huyu mwanamke tokea ameondoka mambo yangu yameanza kwenda ovyo mpaka nimefikia hapa nilipofika. Sasa nafanyaje? Na it's too late. Na naongea naye vipi, namuombaje msamaha? So jamaa hakuwa na jinsi zaidi ya kuelekea kaburini na kuomba msamaha. Kwa maneno yote ambayo anaongewa ni mtu anaongea na kaburi ambao tayari mtu kashafukiwa, lakini anaongea naye kwa sababu anaona ndo option pekee aliyobaki nayo. Yeah.
Kwa hiyo wazo ulikuwa namna hiyo.
Wazo la Nisamee ilikuwa namna hiyo, lakini Amerika ina ujumbe kwa vijana wale ambao wanaamini kwamba ukienda ugaibuni ndio umetoboa. Kuna watu wanaamini kwamba yani ukimchukua sasa hivi ukamdondosha pale ugaibuni, we yeye anaamini tayari ni tajiri. Yeah.
Lakini ulikuwa kimya muda mrefu sana mzee. Ama mtoto by the way, mtoto anaendeleaje?
Mtoto anakuwa, amekuwa, sasa hivi napiga naye story vizuri, hata kwenye simu tu tunaongea kabisa kama mtu mzima, nini fresh. Anapenda mziki, anafuatilia baba yake anachokifanya. Alipata shida sana na yeye nilivyoenda kumuonyesha ile video ya Nisamee. Kwa sababu yani video zote mbili kiukweli, nakumbuka nilikuwa naangalia naye kwa mara ya kwanza kwenye gari. Akawa ananiangalia hivi, anaangalia video, ananiangalia hivi, anaangalia video. Namwambia yule nani, ananiangalia kwanza hivi, anaangalia. Kwa sababu kwa kawaida ikioga video yangu nikimuuliza tu huyo nani, anakwambia baba huyo. Lakini ila ananiangalia, anaangalia. Yaani kama mara tano hivi. Alafu kama kapagaa fulani hivi. Anasema lakini ni baba, lakini yani kwa nini baba yangu amekuwa hivi? Umeelewa? Ili yani nikaona kabisa kwamba amepata maumivu ya moyo. Yaani nikaona kabisa hayuko sawa. Kwa hiyo ikabidi tu ni mwache tu nizizime tu kwanza niongee naye vitu vingine. Lakini akawa siku hiyo yani hakuwa sawa, yani unamwangalia sasa ananiangalia, anasema hivi ilikuwa yani yule ni baba au yani nimeiona yeye anashindwa tu kusema baba imekuwaje hapa, umeelewa? So yeah, anaendelea vizuri, anaendelea vizuri, ana miaka 3 sasa.
Mkubwa kwa kweli.
Yeah, mkubwa sasa hivi.
Yeah. Okay. Muziki wako mara nyingi Tofauti na ile muziki ambao wanafanya watu wengine, muziki ile ya kula bata nini na nini. Haina muziki wako ambao unaofanya na sasa hivi tayari unaendelea kuwa mbobezi sasa na kuwafanya vijana wengine wafanye muziki ambao unaofanya wewe. Matunda yakoje kwa upande huo?
Matunda ni makubwa sana. Kwanza matunda ya makubwa zaidi ni ile heshima. Kuchuma heshima niliyoichuma mimi sio kitu rahisi. Mimi ninaheshimika kwa kila mtu kwa kweli. Namshukuru Mungu kwa hilo. Ukikuta mtu aniheshimu mimi basi ni mchawi tu, kwa sababu wachawi pia wapo, na sisi Wakristo tunaamini uchawi upo, kwenye Biblia umeandikwa sana, hasa kwenye kitabu cha Kutoka. Kuna uchawi, kulikuwepo uchawi na wachawi walikuwepo tokea zamani, tena wabishi waliokuwa na bishara hadi na Mungu. Kwa sababu Musa alivyotumwa kwenda kwa wana wa Israeli pale kwa Farao, alipewa fimbo na Mungu kwamba bana, ukifika hii fimbo kiangushe itageuka kuwa nyoka, wataamini nimekutuma mimi na Farao atakusikiliza, atakukabidhi wana wa Israeli warudi nao. Lakini Farao akacheka sana ile fimbo ilivyogeuka nyoka. Akasema mbona mchongo mdogo huu, ngoja niite watu wangu. Akaita watu wake, bana, mpiga tukio hiyo fimbo zigeuke nyoka, na yeye akapiga watu wake pia, wachawi wake wakafanya tukio likageuka nyoka. Pia Musa alivyoibadilisha ule mto kuwa wa damu, akacheka sana bwana Farao, akasema mbona kitu kidogo hicho, mimi na wachawi wangu mbona wanapiga ile tukio. Akaitwa mchawi mmoja akabadilisha ule mto kuwa damu. Kwa hiyo wachawi wapo. Kwa hiyo kwangu mimi mtu siwezi kusema kama kila mtu ananiheshimu, lakini mimi naamini asilimia kubwa ya watu wananiheshimu na ni kutokana na kazi ambazo nazifanya. Kwa hiyo naweza kuona ni mafanikio makubwa sana kwangu mimi. Yeah.
Dili zimeongezeka bila shaka.
Mungu ni mwema, unapotoa sana, mimi najitoa. Mziki wangu wote ni charity mzee. Yaani mimi mziki wangu siuzi, kwa maana kwamba huwezi kukuta mziki wangu kwenye platform yoyote ya kuuza mziki. Huwezi. Ni mziki wangu ni huduma, natoa bure. Lakini katika kutoa Mungu naye ananibariki, kwa hiyo napata kazi kutoka kwenye makampuni, kwenye mashirika, maisha yanaendelea.
Kwa nyimbo zako haziuzwi kabisa.
Haziuzwi, it's not for sale kabisa. Ukikuta mtu anauza wimbo wangu kwenye mtandao wa kijamii, huyo ni mwizi. Kwanza hakuna, huwezi kukuta kwa sababu nitamfunga. Yaani hakuna mtandao wote utakuta, yaani mitandao yote inayouza haiwezi kukuta wimbo wangu.
Kwa hata YouTube wewe,
YouTube sasa kitu kimoja. YouTube zamani kwa hivyo hivyo naweka sifuatilii chochote. Lakini nikaja nikagundua kwamba YouTube either ufuatilie usifuatilie, kuna watu wanachukua hela. Umeelewa? Kwa hiyo nikawa naona kama kuna watu wanachukua hela. Alafu uzuri wa YouTube pia sio mpaka mtu alipe kiasi fulani cha pesa ndo angalie. Ni kwamba anatumia bando lake kuangalia, ila wale watu wa matangazo ndo wanaomlipa msanii. Hiyo nikaona ni sawa kwa sababu haimuumizi mtazamaji, na actually haimuumizi anayetaka kuangalia kazi yangu. Ni kwamba yeye anaangalia tu, hata nisipotaka mimi, hata nisipoichukua ile hela YouTube, hata nikiichukua ni yani yeye bado atakuwa ameangalia free, ameangalia kwa bando lake. Kwa hiyo kwa YouTube peke yake ndo sehemu ambayo na correct, kwa sababu hakukuwa na jinsi yoyote ile, kwa sababu ningechukua au nisichukue, yani bado watu wangechukua, umeelewa sijui. Lakini sehemu ambazo ni lazima ulipe kiasi fulani cha hela ndo download wimbo, au kwa ukuti wimbo wangu.
uamuzi huu umekuja lini labda?
Tokea mimi mziki wangu wote, yani hujai kukuta, yani haupo, hujai kuwepo mziki wangu kwenye nani. Yani mziki wangu kutokea nimeanza mimi, mziki wangu ni charity. Sijawahi kuuza kwenye mitandao kwamba ninauza wimbo wangu unauza, hapana, sijai.
Kabisa na yani kabisa.
Yani tafuta yani wewe nenda ingia mitandao yote ambayo inauza muziki, si inajulikana. Ingia katafuta wimbo wa Kala kama utaukuta. Huwezi kukuta.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Okay. So rotation ndio hivyo inavyoenda, ngoma mbili ziko kwenye radio mbalimbali, kwenye chat mbalimbali, lakini simu zimekuwa nyingi bila shaka, mapokezi, watu wanazungumziaje huko mtaani?
Mtaani watu wamepokea kishindo sana. Ni wimbo kama Nisamehe umepokelewa kwa kishindo sana sana, na inaonekana ni wimbo ambao una maisha marefu sana, lakini pia inaonekana ni wimbo ambao utafanya vizuri sana kwa sababu yani tokeo umetoka, yani moto wake ni ule ule, yani unaendelea vizuri kwa kweli. Tunamshukuru Mungu, mapokezi mazuri. Amerika pia imepokelewa vizuri sana. Kuna watu ambao huambii kitu kwenye Amerika, yani kuna watu ambao ukiangalia ile video, namna ile video ilivyofanyika na ile message ilivyotumwa, kuna watu wanakwambia sasa hapa imetumika akili kubwa sana. So namshukuru Mungu kwamba nyimbo zote zimepokelewa vizuri. Yeah.
Wanaosema mziki aulipi huu wa kuelimisha hasa jamii, unawaambiaje?
Mimi nawauliza muziki gani unalipa, kwa sababu ukiniambia kwamba muziki huu haulipi, nitakuuliza muziki gani unalipa. Ukinionyesha muziki unaolipa mimi nitafanya. Sikufichi, muziki wowote ni kwanza upendwe na watu. Kama muziki wako unapendwa na watu wengi, hiyo tayari ni rahisi kuigeuza hiyo kitu kuwa biashara. Kuna watu wanasema kuna muziki wa biashara ambao mimi kila siku napinga. Hamna muziki wa biashara, ila kuna biashara ya muziki ambayo sasa unafanya kitu kizuri kinapendwa na kila mtu. Sasa mimi utaniambiaje muziki wangu haulipi wakati mimi muziki wangu unapendwa hadi na askofu mkuu, shehe mkuu, umeelewa, si babu, bibi, mtoto, kijana. Unaniambiaje muziki wangu haulipi? Mimi sitakuelewa ukiniambia muziki wangu haulipi. Kwa ujumla muziki wetu wa Tanzania haujatulipa vizuri kama ambavyo tunatakiwa kulipwa. Ujumla wake. Yaani ila hakuna muziki fulani huu Lipa na huu haulipi, hapana. Ni kwa ujumla wake tu kwamba hatujapata zile haki zetu vizuri, haujaweza kutulipa vizuri mziki wetu bado, kwa kweli kuna hiyo changamoto.
Una plani za kufungua foundation yoyote ya kusaidia ama kufanya jambo lolote la kijamii zaidi, kwa sababu uko zaidi huko, labda utegemee foundation ambayo itakuwa inasimamia vitu vyako na project zako kwa ujumla?
Ya Wanandoto NGO inakuja very soon, tuko kwenye taratibu za mwisho kabisa. Yani tumeshafanya taratibu zote, tuko kwenye taratibu za mwisho kabisa. Basi tukipata vibali itaanza kufanya kazi, na actually itakuwa ni kitu kikubwa kwa sababu nimefanya sana haya mambo kwa kupitia Kala Jeremiah kama Kala Jeremiah. Sasa nataka nifanye haya mambo kwa kupitia Kala Jeremiah na taasisi ambayo inakuwa ni rahisi zaidi kwangu mimi pia hata kupata hata fund. Wakati mwingine unajua kuna mashirika mengine hayawezi kumpa mtu individual kazi kwa sababu sio sera zao. Yani sera zao au sheria zao ni kwamba lazima wafanye kazi na shirika. Kwa hiyo sasa ninakuja pia huko na lengo kwa sababu ni kuisaidia jamii, basi nitakapokuwa na push kwa njia ya muziki, lakini pia namalizia kwa kupush kwa njia hiyo nyingine ambayo nitakuwa nafanya kwenye NGO yangu ya Wanandoto.
La mwisho kwa mashabiki wako na wadau wa muziki kwa ujumla.
Kwanza niwashukuru sana kwa mapokezi mazuri sana, nawapenda sana na mbarikiwe sana, na kiukweli kabisa mimi ninawaambia hivi, sitawaangusha. Kama ambavyo nyinyi hamniangushi, na mimi nawaahidi kwamba sitawaangusha. Tuendelee kuombeana, muendelee kuomba wimbo, endelee kufanya vizuri kwenye vyombo mbalimbali vya habari, lakini pia YouTube, ingia andika Kala Jeremiah, acha nafasi, andika Nisamee, basi utaona video ya Nisamee. Pia unaandika Kala Jeremiah, unaandika America, unaona video ya America. Lakini pia unaweza kunifollow Instagram kwa jina la Kala Jeremiah. Kala Jeremiah haina space, yani imeungana yote. Utafika pale kuna story mbalimbali, tutabadilishana mawazo. BDM pia najibu.
Kweli kabisa.
Najibu. Kama ya maana najibu, kama sio ya maana naipotezea, lakini ziko sasa si ndio lazima ukutane nao, lakini za maana najibu.
Ila kuna wazusha wanakuja leo.
Mimi nasoma sana.